La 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 la.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa tumeingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa ni Ramadhani yetu ya kwanza, tumeonelea tulete ukumbusho wa kila siku hadithi moja, na leo insha Allah biidhnillah tutakuwa tuna hadithi ambayo imepokelewa kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake Muhammad bin Abdullah, man sama Ramadhana imanan wa ihtisaban, yoyote yule ambaye atakayefunga mwezi wa Ramadhani kwa imani na matarajio mazuri kwa Mola wake, ghufira lahu ma takaddama min dhanbihi, atasamehewa mja huyu kutokana na madhambi yake yaliyotangulia nyuma. Kama ulifunga Ramadhani iliyopita mpaka Ramadhani hii, itakuwa ni mukaffiratun bainahuma, itakuwa ni sehemu ya kufutiwa madhambi yako katika mwaka huu mmoja kutoka Ramadhani iliyopita mpaka Ramadhani hii. Yoyote atayefunga mwezi wa Ramadhani kwa imani na mazingatio, imani na mazingatio, utasamehewa madhambi yako ya mwaka mzima yaliyopita, lakini kwa sharti. Sharti gani? Kwamba lazima kwanza ipatikane imani ya kwamba mimi ninafunga mwezi wa Ramadhani kwa imani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniamrisha na Mtume sallallahu ameniamrisha, basi mimi nina imani ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, na pia kutarajia malipo. Jambo la pili, kutarajia malipo mema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba yeye ndio mlipaji wa saumu zetu hizi na atanilipa malipo yaliyokuwa mazuri tena makubwa kabisa. Na mwisho kabisa, ili usamehewe madhambi yako, haya ni madhambi madogo, jiepushe, tujiepushe na madhambi makubwa, ili tusije tukaingia katika wale ambao hawakuweza kusamehewa, japo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni Ghafurur Rahim, ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kuonea watu huruma. Kwa hivyo tunapoomba toba ya kweli, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatusamehe madhambi yetu hata yakiwa hayo makubwa, kwa sheria na masharti ambayo yamewekwa kwa mujibu wa mizani ya tauba. Wafakana Allahu lima tuhibbuhu wa tarda. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة، بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان ده حياتي، حلى أوقاتي، يا رب صلاتي تقبلها عطول. ما أحلى حجابي، جمل أوقاتي، وزي صحباتي عايزين عطول.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة، بيحل حياتنا ويفرشها ورود.